Klabu ya Simba ilifanya usajili wa wachezaji wakubwa wawili wa kimataifa. Hapa tunamzungumzia Fred Michael pamoja na Pa Omar Jobe. Ukiwatazama hawa washambuliaji wawili na hasa Fred Michael kutoka kwenye ligi ya Zambia kwenye klabu ya Eagles, ni mshambuliaji ambaye ana ubora mkubwa kwa sababu ya takwimu zake. Ukitazama ligi ya Zambia mpaka sasa hivi haijaisha, ilikuwa ni kwenye raundi ya 15 plus huko tayari alishakuwa amefunga magoli 14. Ni mchezaji ambaye uwezo wake wa kupasia nyavu kwa mujibu wa hizo takwimu hakuna shaka yoyote, na ukitazama Eagles sio klabu ambayo inawania ubingwa kwenye ligi ya Zambia, ni klabu ambayo iko chini sana, lakini bado Fred Michael yeye kama mchezaji binafsi, yeye amekuwa na uwezo ule ule wa kupasia nyavu kila kunapokucha. Kwa hiyo Simba kwa nini wamemsajili? Simba wamemsajili kwa sababu ya kuangalia wasifu wake, hiyo profile yake ya ufungaji, na wamemsajili pia kwa sababu ya kuja kuona namna gani ambavyo anaweza akaleta possible solution kwenye eneo lao la ushambuliaji. Ukitazama Jean Baleke alionekana angeweza kuwa na tija kwenye hilo eneo. Mwanzo wakati anakuja alifanya vizuri, lakini kadiri ambavyo siku zilikuwa zinazidi kwenda, Jean Baleke alikuwa amepoteza ubora wake kwenye mguu na uwezo wake wa kufunga ukawa down. Yani alikuwa hana tena consistency kwenye ufungaji. Lakini pia mtu kama Moses Phiri performance yake ilikuwa ingia toka, na sababu ziko nyingi, injuries zilikuwa zinasababisha, na we all know kwenye mchezo wa soka mchezaji anapopitia post injury, kwa sababu kuna injuries aina, injuries ziko kwenye makundi makubwa mawili. Kuna pre injury, kipindi ambacho mchezaji hajaumia, mara nyingi huwa anaonyesha ubora wake kwa 100%. Kwenye post injury mchezaji akishaumia anakuwa anapitia changamoto nyingi sana, confidence inakuwa chini sana, lakini inabidi acheze mechi nyingi sana mpaka kuja kurecover psychologically pamoja na physically. Kwa hiyo kwa Moses Phiri pia ilikuwa ni changamoto hiyo, apati muda wa kutosha, mambo yakawa mengi. Kwa hiyo hawa washambuliaji wawili kuondoka kwenye klabu ya Simba kulitoa nafasi kwa Pa Omar Jobe pamoja na huyu Fred Michael ambaye anaonekana ameletwa mahususi kabisa kuja kuleta solution kwenye eneo la ushambuliaji kama ambavyo nimesema, ingawa itakuwa ni mapema sana mimi kwa mtazamo wangu kuona anawapa matokeo Simba kwa kipindi cha haraka zaidi, kwa sababu itabidi aje kwenye club aanze kuzoea system ya uchezaji ya Simba, kuzoea falsafa ya uchezaji ya Simba ambayo we all know ni possession based style. Simba wanapenda kupiga pasi fupi fupi sana kwenye build up, ni lazima aelewe hiyo falsafa, lakini ni namna gani ambavyo atachip in kwenye mfumo ambao mara nyingi Benchika anapenda kutumia wa 4-2-3-1 au wakati mwingine Benchika anapenda kutumia 4-4-2 flat. Kwa hiyo ni mapema sana, ingawa yeye na Omar Jobe kama washambuliaji wawili watakuwa na kazi ya ziada ya kutuaminisha kwamba wanaweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye safu ya ushambuliaji. Ingawa Simba wamekuwa na faida moja kubwa, mara nyingi wachezaji wengi wanaochukua kutoka Zambia wamekuwa wakiwapa sana matokeo, wamekuwa wakiwa na kiwango bora sana. Nakumbuka Sunzu, mshambuliaji huyu ambaye amewahi kucheza Simba, alikuwa akitokea Zambia, alikuja alionyesha kiwango kizuri sana. Lakini wachezaji kama kina Chama, Rally Bwalya, pia Moses Phiri wakati anatoka kwenye ligi ya Zambia anakuja kwenye michezo ya awali, tulikuwa tunamuona jinsi ambavyo alikuwa ni striker mzuri sana, alikuwa na mikimbio chanya, tunasema alikuwa ni fox in the box kwa jinsi ambavyo alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupasia mpira kwenye nyavu. Kwa hiyo inawezekana pia hiyo ikatokea kwa Fred Michael, ingawa ni mapema sana kusema, itabidi aje na kuadapt vitu vingi kwenye klabu ya Simba, hasa pressure kutoka kwa mashabiki na jinsi ambavyo viongozi watakuwa wanaanikiza yeye kuweza kuperform.